Na mtazamaji, karibu sana, karibu sana kwenye mahojiano ya moja kwa moja. Na mtazamaji, ukitazama leo hivi tumebarikiwa kuwa na Bishop Geoffrey Luvanga ambaye tu ni founder wa Samaritan Hand Cancer Group, na ni shirika ambalo mwenyewe atakuwa anatueleza linafanya nini, na mwenyewe atakuwa pia anatueleza ni kwa nini ameweza kufika kwenye station hii ya Mwananchi ya Tandao TV. Karibu sana Bishop.
Asante.
Unaweza eleza mtazamaji kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Ya, kwa majina naitwa Bishop Geoffrey Luvanga na mimi ni mkaazi wa Webuye na tuko na kanisa pale Bukembe na kuna mengine ambayo tuko nayo katika nchi ya Kenya na nje ya Kenya. So kwa hivyo niko hapa kuelezea my story kuhusu ugonjwa wa saratani.
Na pengine Samaritan Hand and Cancer Group pengine ni shirika gani? Tukianzia tu hapo kabla tujaenda mbali.
Yeah, Samaritan Hand is non-profit organization. Ni shirika ambalo sio la kujinufaisha, lakini ni lile la kutoa msaada vile ambavyo tunavyoelewa katika Biblia, katika kitabu cha Luke chapter 10 tunapata habari ya kwamba kuna siku moja mwalimu wa sheria akamwendea Yesu, na alipomwendea Yesu akamuuliza ya kwamba je, ninaanza kufanya nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia kwamba inasemaje Torati? Ndipo akasema kwamba kushika sheria zote za Torati, na tena akajibu ya kwamba ampende jirani wake vile anajipenda. Na kisha tena akamuuliza Yesu ya kwamba na jirani ni nani? Na ndipo Yesu akampatia mfano akamwambia kwamba siku moja kulikuwa na mtu aliyekuwa anasafiri akitoka Yerusalemu, na alipoenda njiani akaangukia wanyang'anyi pale njiani, wakampika, wakamjeruhi, wakampora kile alichokuwa nacho. Basi kukatokea kuhani aliyekuwa anapita, naamini ya kwamba labda alikuwa anaenda kanisani, akamuona huyo mtu yuko pale, kwa maana wakati wake labda ulikuwa umeisha, akapita akaenda. Kukatokezea Mlawi ambaye ni mwalimu vile vile wa kidini akapita, lakini kukatokezea huyo Msamaria alipokuja, akawa na huruma, he felt compassion, akaenda mahali huyo mtu ako, akachukua divai akamwagilia hiyo vidonda, akamfunga na kisha akamchukua akampepa akampeleka katika nyumba ya malezi ambayo ilikuwa karibu, na akamkarimia, akatoa dinari 2, vile Biblia inatuambia katika Luke chapter 10 verse 27 onwards ya kwamba alimshughulikia na akaambia huyo mwenye hiyo maeneo hiyo nyumba ya malazi ya kwamba chochote kitakachosalia atafanya nini, atakuja mpatie, lakini amhudumie. Kwa hivyo Samaritan Hand inatokana ni ya kwamba katika society mara nyingi kama watumishi wa Mungu wamefocus on the spiritual aspect of it, lakini in our society kuna watu who are hurting, kuna vulnerable, kuna orphans, kuna widows, kuna wagonjwa, kuna watu ambao wanahitaji tu mtu anyoshe mkono Msamaria amsaidie, ambaye ajiwezi hana uwezo. Kwa hivyo Samaritan Hand sisi tuko pale kwa sababu kufuatana na kile ambacho nitaelezea kilichochangia nikafikia kuanzisha hili shirika.
Na pengine how was your upbringing? How was your upbringing?
Upbringing mimi ni ya kwamba nililelewa vizuri. Baba alikuwa daktari na mama naye alikuwa mkulima na nikasoma vizuri, nikatoka pale nikakuja nikamaliza kidato cha nne nikajiunga, nikakuja nikapata kazi katika Kenya Police nikafanya kwa muda na nikakuja nikaacha, kwa maana nilikuwa na wito, nikaenda kwa East Africa School of Theology. From there nikatoka nikaanzisha kanisa kule Malindi, nikatoka Malindi nikaenda South Africa nikaweka kanisa kule na Zimbabwe, alafu finally nikarelocate America, kisha nikarudi ili ya kwamba wanasema home is the best. Tuko huko nyumbani.
Na so kwa wewe ulilelewa kwa familia ambayo inamjua Mungu?
Tunaweza sema ni kama 50-50, kama papa alikuwa just a good church goer, but my mom, she's a staunch Christian.
Okay.
Yeah.
So walikulea kulingana na neno la Mungu.
Yeye wali Kila Jumapili walihakikisha kwamba nimeenda kanisani, tunapata mafunzo.
Na najua ndio ufike mahali ambapo unaanzisha organization ambayo inasaidia wagonjwa, inasaidia pengine wale watu ambao wako na shida, lakini umeweza kusema yours ina deal sana na masuala ya kansa, wagonjwa ambao wale ambao wanagonjeka na ugonjwa wa kansa. Pengine ni nini ambacho kilikufanya ukaanzisha pengine this organization? Ni kitu ambacho ulipitia ama ni kitu ambacho uliona kwa jamii?
Yaani kitu ambacho nilipitia na ikabidi ya kwamba hata leo nikuja hapa nikaweza kuelezea, kwa sababu mara nyingi ya kwamba tunapoenda kwenye daktari, saa zingine wanatoa vipimo na wanaweza kufanya ile tunaita misdiagnosis, watakutolea kitu ambacho sio hivyo, alafu kisha washughulike na ugonjwa ambao sio ule ambao labda unaweza kuwa umeathirika nao. Kwa hivyo mimi kuna wakati mmoja nikasikia tu kuna uchungu katika my hip joint, na nilipokuwa natembea nasikia kuna uchungu, na nikawa nawaza nafikiria labda kuna siku moja tulikuwa na tukiendesha baiskeli nikaanguka, nikafikiria labda it was from that niko na hiyo uchungu ambao unakuja on and off. So kwa hivyo nikafikia wakati nikaona hapana, ni vizuri niende nione kama naweza pata matibabu. Kwa hivyo nilipoenda kwenye hospitali, jambo la kwanza ambalo walifanya, walipiga x-ray, wakaangalia hizo mifupa, wakaona hakuna mahali ambapo kuna crack ama hakuna mahali ambapo kulikuwa kuna shida yoyote. Nikaenda kwenye mashine ya MRI, wakafikiria labda naweza kuwa na shida na kidney ama urinary bladder. Walipocheck wakapata kwamba hizo hazikuwa na tatizo.
Naam.
Kwa hivyo sasa ikabidi ya kwamba tena nifanye kipimo kingine. Kabla ya kufanya kipimo kingine, yule daktari alikuwa pale, alikuja akasema, hapana, inaonekana kwamba unaweza kuwa uko na shida ya bladder. Kwa hivyo kitu kilichoko ni ya kwamba tuende ufanyie upasuaji, tuondoe hiyo sehemu katika mwili yako na utakuwa tu sawa. Na ni vizuri kutafuta second opinion. Najua mtu anaweza sema, na mara nyingi hao madaktari wanataka pesa tu kutoka kwa mtu. Na nikaona hapana, my family members after consultation wakasema, no, can you look for second opinion? Nikatoka hapa Bungoma nikaenda Eldoret. Nilipofika Eldoret, nilipofanya vipimo ikapatikana kwamba kulikuwa na chembechembe za kansa katika mwili wangu, na zilipopatikana sasa ikawa kwamba naijulikana ya kwamba kama hizo chembechembe ziko ni sehemu gani. Kwa hivyo ikabidi ya kwamba niende nifanye vipimo vingine ya MRI ya kuweza kuonyesha kwamba hiyo tumor ilikuwa upande gani. Na kwa hivyo nilipoenda na walipofanya, ikabidi ya kwamba ikaweze either kutolewa ama nipate radiotherapy, wachome hiyo uvimbe ikaweze kutoka. Lakini ilikuwa ni ya kwamba kwanza wafanye biopsy, watoe sehemu ya nyama, kisha iende ipimwe ili thibitisha kwamba kweli hakika ni hiyo maeneo waliokuwa wamekusudia. Kwa hivyo katika hiyo hali ya kutoa hiyo ilibidi ya kwamba wafanye ultrasound biopsy. Ultrasound biopsy ni ile ambayo inaongozwa na mashini kutafuta hapo mahali ambapo kuna shida, watoe pale hiyo ni. Na nikaona ni ya muhimu kwa sababu ya kwamba they locate the exact place mahali kuna shida, na walipotoa na nikapata kwamba nilikuwa niko na hiyo ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo sasa my challenge began there of treatment, na ndipo nikapata kwamba hiyo ultrasound biopsy peke yake ilinigharimu 156,000 pale Eldoret, na nikaona kwamba katika kule matibabu na kuendelea na yale matibabu, hela nyingi zilikuwa zinatakikana, kwa maana NHIF nilikuwa nayo ikafika mahali ikakuwa depleted, ikaisha, na kwa hivyo ikabidi ya kwamba nikaweze kuendelea na matibabu. Kwa hivyo nikatoka pale nikaenda Nairobi. Nilipoenda Nairobi nikaenda Aga Khan. Sasa Aga Khan nayo ikawa kwamba nikafanyiwa tena vipimo vingine ambavyo vilikuwa ni ya kwamba sasa vionyeshe the extent of ile inaitwa staging.
Stage cancer.
Yeah, hiyo vile imeingia kwa mwili, imeingia kiasi gani. Na kuna mashini ambayo nilibahatika nikapata kule Aga Khan, ilikuwa imemaliza wiki 3. Na hiyo ndio mashine ambayo watu huwa wanaenda India kufanyiwa hizo vipimo, inaitwa bone scan.
Na walipoangalia wakaona the extent of my infection haikuwa imeenea sehemu nyingi. Kwa hivyo ikabidi ya kwamba sasa nianze kupata matibabu, na nikaanza sasa radiotherapy, na ikawa kwamba nilipenda ya kwamba nitumie facilities ambazo zilikuwa na mashine ya kisasa. Na katika hiyo kipindi ikawa kwamba nikatumia karibu zaidi ya 500,000. Na in the process ikawa kwamba najaribu kutafuta pesa kutoka kwa marafiki, family friends, na kuna mashirika ambayo yanahusika na ugonjwa wa saratani kule Nairobi. Nikaenda nikawaendea wengine ili ya kwamba wanipatie msaada, lakini nikapata kwamba mashirika nyingi wanachukua information yako, lakini mwisho they don't act. Na ndipo nikafikia mahali nikaona kwamba kwa sababu ya kwamba most of them, they are not cancer survivors or cancer victims, they are out to make money. Na nikaona kwamba the wearer of the shoe knows where it pinches.
Kweli.
Nikaona kwamba mimi kweli nimepitia, ninaelewa. Kwa hivyo nikiwa ninaweza kuanzisha shirika kama hili, ninaelewa because it is something I've gone through, it's an experience, and I can know really, I can empathize with the people, I can know really what to do. Kwa hivyo from that, using the story of the Good Samaritan, ikabidi ya kwamba nije ili ya kwamba nikapate kuanzisha hili shirika.
Na pengine tu nani Bishop, kuna wale wengi ambao wanasema ili ugonjeke kansa inamaanisha kwa kwenyu kwa familia kuna yule mtu ambaye ameweza kupata pengine ugonjwa huo. Pengine do you think watu kile ambacho wanasema ni kweli, ama mtu yeyote tu hata kama kwa familia kuna mtu ambaye amepata ugonjwa huu anaweza kupata?
Ya, kwa maana mimi tulifanya history kama Alexandria Cancer Center, walichukua historia ina my family line, bloodline, hakuna yeyote ambaye aliyegonjeka. Lakini tukakuja tukaona kwamba kuna vitu vingi vinavyochangia kama wakati huu tunaishi, hii vyakula ambavyo tunakula, like the junk foods, hii vitu ambavyo tunapitia maisha ya kisasa, vinasalisha, vinaleta shida katika mwili. Kwa hivyo inaweza uwezekano kwamba ukaweza kupatikana na huu ugonjwa, na uko katika aina nyingi. Kuna kansa labda ile ya mifupa, kuna wengine ni damu, kuna wengine ni ngozi, kuna wengine ni throat, colon cancer. Kuna aina nyingi. Unapoenda kwenye matibabu kule ndipo utapata kuona kwamba kuna watu wanaopitia sehemu mbalimbali. Kwa hivyo mara nyingi inatokana tu na hii lifestyle ambazo tunaishi wakati huu.
Na familia yako pengine walichukulia vipi wakati walisikia kuwa umeweza kupata ugonjwa huo?
Wa familia, oh yeah, wakati waliposikia, actually it was a shock, and the first thing even to me, I did not accept it immediately kwa sababu ya kwamba niliona hapana, I will apply faith, nitaomba, nitakaa nikapuuzia mwaka mmoja, lakini kuna msichana, bibi yangu ambaye ni saizi ni police officer kule Nakuru, na the aunt wakasema, "No, this guy may be living in denial, so kwa hivyo wacha tumpeleke tena tujaribu." Walipopeleka wakapata iko na inaendelea kuongezeka. Kwa hivyo it came to a time I felt I have to start it, and then when I looked at that nika realize ya kwamba the moment mtu anapatikana kwamba ako na ugonjwa wa saratani, the first thing anakuwa traumatized, anakuwa traumatized, anashtuka, na some of the family members wanapoangalia hivyo wanaona kwamba huyu sasa is a gone case.
Wanaona ni kifo tu.
Yeah, and some people, they abandon you. I have several people whom I'm assisting, wamekuwa abandoned, where they have given up. But nataka kuhamasisha watu waelewe kwamba you don't need to abandon your family, stand with your family members, and cancer is curable. And that's why we came with this hii shirika. Jambo la kwanza ni ya kwamba tunapeana ushauri. Screening inapofanyika, labda mtu apatikana ako nayo, tutampatia ushauri. Tuko katika shirika, tuko na mtu ambaye ni clinical psychologist ambaye anahusika na mambo ya mawazo, atakupa ushauri. Na tena jambo la pili ni ya kwamba chakula ambacho unatakana ule kutoka pale, tuko na nutritionist ambaye atakuelekeza jinsi ya chakula ambacho unatakana ule, kwa maana mtu anapokuwa na kansa, kuna vyakula vingine unapovitumia vinachangia kukua kwa hiyo nini. Kwa hivyo there is information that people are lacking na tunapeana hiyo. Jambo lingine ni ya kwamba depending on your type of cancer, tuna vitabu Tutakupatia maelezo, tukupatie booklet ambayo itakuelekeza hata kama utapitia kwenye stages ya matibabu, itakupa ushauri na mwelekeo jinsi ambavyo unapaswa kuelekea. Na tena upande mwingine nao tena tuna identify the needy cases ambao ni wale ambao ni fukara kabisa, hawana njia, na tunakuja tunanyosha mkono wa Msamaria, tunajaribu kuwapatia mwelekeo na kuwasaidia na pesa tukiwa nayo kutoka kwa well wishers, ili ya kwamba wapate matibabu.
Na pengine changamoto zipi ambazo wewe unapitia kama the founder of this organization?
Ya, changamoto ambazo tuko nazo ni resources, because now the moment you identify somebody, huyo mtu anapokuja pale na anaona kwamba anaweza pata msaada, ana transfer shida zote pale. Anahitaji, anapokuwa hana hata chakula, anakupigia, "Sina chakula." Anapokuwa labda kuna madawa zinatakikana, anakupigia. Sasa hizo ni changamoto ambayo tunahitaji ya kwamba well wishers can come in and stand with us ili ya kwamba tukaweze kuendelea na kuweza kutimiza haya maono ambayo tuko nayo.
Na hao watu ambao umekutana nao ambao wanagonjeka ugonjwa huu wa kansa, maybe ni nini haswa ambacho wanahitaji? Kwa sababu kuna wale ambao pengine wako kule nyumbani wanaishi na hawa watu and we really don't know how to take care of them. Do they need money? Do they need sympathy? Ni nini ambacho wanahitaji? Kama wewe uliwahi kugonjeka, ni nini haswa ambacho mnahitaji?
Nadhani kile ambacho mtu anahitaji ni hiyo moral support, au ya kwamba na watu ambao wako understanding, na you know it's also an expensive treatment whereby this person will require fruits. Atahitaji, kuna madawa ambazo atahitaji ili ya kwamba zimsaidie anapokuwa kwamba anapitia stages kama za radiotherapy, anahitaji chakula ambacho kinachukuliana na hiyo miali ya moto. Anapopitia kwa chemotherapy, kuna vyakula ambavyo, so kwa hivyo the family members, if they can give a moral support and stand with that person, hii ugonjwa watu wako wengi ambao wamepitia and they are surviving. We don't need to give up. Na hata wewe ukiwa unagonjeka uko pale nyumbani, you can be able to stand up na upate matibabu na uendelee na maisha yako kuliko kukaa pale na uongojee iwe kama death sentence to you.
Na pengine as a country, how do you think tumeweza kuhandle the situation of cancer?
Yeah, cancer situation is enormous. Na ukiangalia kutoka kwa statistics inaonekana kwamba imesurpass hata financial institutions kuweza kusupport. Ukiwa mtu ya kwamba labda ana kadi ya NHIF, utapata ya kwamba anapoenda na kuna hizo chronic ailment, wanaweka conditions ya kwamba there's a certain kind of money you can access. They can't give you, maybe you need to pay 70,000, watakwambia we are only paying for 20,000. So unapata kwamba inakuwa ni ya kwamba because they don't have resources, wakisema kwamba waachilie, the cancer patients watamaliza labda. So people out there, they are suffering and they need actually, as a society, a community, na hata hii mashirika mbalimbali, hata tuseme wabunge ambao tuko nao, magovernors ambao tuko nao, they need to come up with a way and means ambapo wanaweza kusaidia watu kama hawa in our community.
Na pengine wewe ambaye uko na hili shirika, unaweza advise aje maybe the government kuhusiana pengine na watu ambao wanagonjeka cancer? Maybe they don't understand.
Yeah, kenye kilichoko tu ni ya kwamba ushauri ambao naweza kutoa ni ya kwamba they need to also to identify. Mimi ninapokuwa kwamba labda tunafanya hivi, hatufanyi tu kwa maana tunafanya pasipokuwa tumesajiliwa. Tumesajiliwa, na tena tunapokuwa ya kwamba kunakuwa na labda na screening mahali, tunashirikiana na huduma ya afya ili ya kwamba tuende kule tutoe ushauri na tuwe pamoja na kwa hivyo they need to work together with shirika kama hii ambayo tunaona kwamba kama huko Western hakuna mashirika mengi ambayo naona ni ile tu ya kuchangisha pesa kwenda kutibu watu, lakini with us we are dealing with the total person, the wholeness of a person, the mental, the psychological, afya yake na matibabu. So kwa hivyo ni ya kwamba niliona kwamba I come up with something different ambayo it address the total need of a person. Anaweza kutibiwa lakini mawazo yake hayako ni response ya huyo mtu na hiyo madawa imekuwa ni ngumu. So we make sure that ya kwamba you get into the right understanding, we give you good guidance, and you a person can be able To make it in life.
Na kabla tujaendelea sana, pengine wakitaka kukufikia, kuna ule mwenye anajiuliza, nikitaka kufikia Bishop namfikia vipi?
Ya, mimi niko pale Webuye. Ukifika karibu na hospitali ya Webuye, kuna ofisi pale imechorwa, imeandikwa Samaritan Hand. Unaweza kufika hapo katikati ya Webuye District Hospital na Lions. Kuna mahali hapo ambapo imeandikwa Samaritan Hand, ukikuja pale utanipata. Na tena niko na nambari ya simu ambayo ni 0792010749. Ukipiga nitaweza kushauriana na wewe, hata kama uko mahali ambapo labda hujiwezi, tunaweza tukakuja tukutembelee, ama unaweza kufika kwenye maeneo ambayo tuko, ili ya kwamba tukaweza kusaidiana na wewe.
Unaweza rudia tu nambari ya simu tafadhali?
Namba ya simu ni 0792010749. Na tena tuko na website ambayo hiyo ninaweza peana baadaye.
Yeah, okay. Unaweza wapea tu ili wajiandae.
Hiyo ni http slash two slash www.samaritanhand.org slash wb slash. Ukiingia katika hiyo website you'll be able to see what is there.
Wataweza kuwapata huko.
Wanaweza kupata information ambazo ziko pale, they can log in, they can be able to know what Yeah.
To access the information. Aha. Na pengine ni wale watu ambao wanagonjeka kansa pekee ama ni watu wagani ambao wanaweza wasiliana nao?
Kwa hivyo wakati huu concentration ambayo tuko nao ni watu ambao ni wa kansa, na tena like right now kuna mama mmoja ambaye ako Webuye pale amekuwa abandoned na family members na kuna mtoto wa 12 years. Huyu mtoto saa zingine unapata amelala njaa. Mama anapolia unapata mtoto na ako traumatized. Sasa naona kwamba we have also to support watoto kama wale. Kama kuna well wishers, unasema kwamba unaweza kusaidia huyu mtoto, naona kwamba ni vizuri aondolewe katika hiyo environment, apelekwe boarding school ili ya kwamba aweze kusoma. Kwa hivyo kama kuna Msamaria nje huko ambao unaweza nyosha mkono, you can also help that way. We have got also victims ambao labda parents wamekufa kansa na watoto ni mayatima. Also we can be able to support them. Yeah.
Lakini sana sana umesema kwa sasa hivi mna deal na watu ambao wana
Ni wagonjwa.
Sawa sawa Bishop, maybe tukimalizia tu unaweza rudia nambari ya simu kwa sababu hatukuwa tumewapea.
Ya, nambari ya simu ni 0792010749. Na kama labda ungependa kutuma chochote, labda uko na kitu unataka kutuma kusupport hii shirika, paybill number ni 303030, alafu kisha account ni 20 444 64 708. Unaweza ukaweka chochote pale, itakuwa msaada.
Na mtazamaji, umesikia ni paybill, na ukipewa paybill inamaanisha kuwa ukituma fedha hiyo inaenda kusaidia kwa shirika, si ati ni mtu binafsi ambayo itakuwa inamsaidia. So kama una chochote ambacho unaweza kutoa ili kusaidia wale watu ambao wanagonjeka na kansa, na huwezi kujua, unajua unaweza sema kwa familia yetu hatuna mtu ambaye anagonjeka ugonjwa huu, so hatuwezi. Hata na Bishop ameweza kusema pia kuna wale ambao tumeweka, so tuko very spiritual and we think vitu kama hizo huwa hazipati watu ambao wameokoka, lakini ameweza kusema wakati ambapo aliweza kuscreeniwa na kupatikana kuwa yuko na kansa, aliweza kuishi kwa denial, akisema kuwa ataomba na kuhakikisha kuwa ugonjwa huu umeweza kupotea, lakini haikuweza kufanyika, ilibidi aende hospitalini. So ukiwa kule nje, just know hizi ni vitu ambazo huwa zinatukia, ni vitu ambayo kuna matukio ambayo inaweza kufanyika. Kama hutagonjeka, and God forbid, mtoto wako anaweza, mtu wa familia anaweza. So ukiwa na opportunity ambayo unaweza saidia yule mtu ambaye ako kule nje, itakuwa ya maana sana. Na ameweza kutoa nambari yake ya simu kama utakuwa na pengine jambo lolote, kama we ni mgonjwa ambao unagonjeka ugonjwa huu, ama uko na family member ambaye anapitia changamoto hii, unaweza zungumza na Bishop, alafu mnaweza kusaidiana. Na tukimalizia Bishop, ushauri kwanza, tuanze na yule mtu ambaye anagonjeka kansa, unaweza mpa ushauri gani?
Ushauri uliopo ni ya kwamba kuna matumaini. Kuna matumaini. Ile kitu kiko ni ya kwamba you just need to accept the situation the same way I accepted and I was able to fight. Na saa hizi naendelea na kazi yangu.
Tuko na wengine ambao tuko nao katika hii shirika. Kuna mmoja ni project manager Zambia wa Philips, anadeal na mambo ya Philips mitambo kwa mahospitali. Yeye ako na colon cancer na ambayo najua kwamba kama ni wengine wangekuwa wamelala chini, but as a project manager is moving on with life. Just accept and do what is needed, proper nutrition na mawazo yako na uombe Mungu ndiye aliye na uwezo wa kuponya. And you can be able to move on like me. I'm okay, I'm doing my things and you can be able to face life with confidence.
Na yule ambaye maybe anamwangalia huyu mtu ambaye yuko na kansa?
Na yule ambaye anamwangalia, najua kwamba wakati mtu anagonjeka sana, kama akifika stage 4, ambao wanakuwa wengine wanakuwa kama wagonjwa, lakini jipe moyo, stand with that person, anakuhitaji sana. May just stand with that person na ukaweza kumpatia usaidizi ambao unawezekana. Na tena unaweza kutupigia simu, we can also come around and be able to talk with you.
Asante sana Bishop kwa kuja siku ya leo.
Asante.
Na tunakuombea sana, na anytime you feel like you want to share anything, unakaribishwa.
Yeah, nashukuru. Wakati mwingine nitakuja, nikuje na wengine, some of the cancer survivors ambao tuko nao, they will be able to give their part of story, kwa maana tuko nao ambao wamepona na wanaendelea na maisha yao.
Asante sana.
Thank you.
Na mtazamaji, kufikia hapo tumefika mwisho wa mahojiano ya siku ya leo, na kama una swali lolote ambalo ungependa kumuuliza daktari, unaweza pia kututumia SMS ambayo ni 40353. Hiyo ni ujumbe mfupi kwa 40353, na tutaweza kumfikishia daktari, au pia kwenye Facebook page yetu ambayo ni Tandao TV Kenya, na tutaweza kumfikishia pengine Bishop maswali yako, na kama we ni cancer survivor na ungependa pia kupatana na daktari, feel free kuongea nasi. Facebook ni Tandao TV Kenya, na kwenye SMS au ujumbe mfupi nimesema ni 40353. Jina langu ni Caroline Mugure. Hadi wakati mwingine, bye bye.